Ulimi umekwama Ezra. That is why we will revisit Ezra on Sunday. Esther chapter 4 verse 16. Enenda ukakusanye Wayahudi wote. Sunday niliambia watu tunafunga, tuna mfungo 21 days, tutatafuta uso wa Bwana. Na niwaambie, haijalishi utachukua siku moja kwa wiki kwa ajili ya kazi. Kuna wale tutaenda 21, kuna wale tutaenda marathon, lakini naomba kanisa, hata kama ni kwa wiki, uchukue siku mbili praying and fasting. Kuna mambo yataenda kutendeka kwa hii kanisa. Esther chapter 4 verse 16. Enenda ukakusanye Wayahudi wote walipo hapa Shushani, mukafunge kwa ajili yangu. Kila mtu aseme mukafunge. Ninaomba unapoenda kufunga uwe na sababu ya kufunga. Paulo alisema alipiga ngumi na hakupiga hewa. Ngumi yake aliporusha, Paulo anasema haikupiga hewa. Maombi yako yawe na mwelekeo. Enenda ukawakusanya Wayahudi wote waliopo hapo Shushani, mkafunge kwa ajili yangu, msile wala kukunywa muda wa siku tatu, usiku wala mchana. Nami na vijakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria. Kila mtu aseme kisha nitaingia kwa baraka zangu kinyume cha sheria. Nitaingia kwa promotion yangu kinyume cha sheria. Nitaingia kwa territory yangu kinyume cha wachawi. Nitaingia kwa anga ninaotaka kinyume cha maadui zangu. Nitaingia kwa gari yangu nitakaonunua kinyume cha wale waliotabiri mabaya kinyume changu. Nitaingia kwa biashara kinyume cha economy ya Kenya. Nitaingia. Naona watu wataingia mahali 2022 tutaingia hapo, wachawi wanakataa. Inua mkono, sema Esther akafunga na Mordekai na Wayahudi wote. Esther akaingia kinyume cha sheria, akaingia mahali wanakataa. 2022 tutaingia mahali wanakataa. Inua mkono, sema Baba, kwa neema ya Mungu nitaingia mahali wanakataa. Kuna wasichana wataingia kwa harusi zao. Sema yeah. Inua mkono, sema 2022 ni mwaka wangu, nitafunga, nitafute favor ya Mungu, nitafunga, nitafute nguvu za Bwana, nitafunga, nitafute uso wa Bwana. Wapende wasipende, tutaingia kinyume cha sheria. Sema yeah. Inua mkono, sema Baba, kwa jina la Yesu, kinyume cha sheria 2022, sitaki kujua sheria inakubali niinuke ama haitaki. Iwe inataka iwe haitaki, nitainuka. Pokea hiyo neema. Pigia Yesu shangwe na vigelegele. Somebody say yeah. Ulinyunyiziaye maji wakati oh Baba uachi.
Uende ukawakusanya Wayahudi wote waliopo hapo Shushani, mukafunge kwa ajili yangu, musile wala kukunywa muda wa siku 3, usiku wala mchana. Nami na wajakazi wangu tutafunga vile vile. Kisha nitaingia kwa mfalme kinyume cha sheria. Kila mtu aseme kinyume cha sheria. Dada, hata kama una uterus, kinyume cha sheria unaweza pata mimba. Oh my God. Tafuta sheria yoyote inao kinyume chako. Sheria yoyote iliyo kinyume chako, tutaingia kinyume cha sheria. Kuna wale walikuwa wanauliza mwaka. Sasa huu mwaka unasema aje? The year 2022, mwaka wa kuingia kinyume cha sheria. Usingojee sheria, usingojee sheria ikubaliane nawe, ikubaliane nawe, ikatae kukubaliana nawe, tutaingia. Tutaingia kwa promotion zetu, tutaingia kwa magari yetu, tutaingia kwa manyumba yetu, tutadedicate manyumba, tutadedicate watoto. Ukiingia ndani ya Yesu umekuwa kiumbe kipya. Hata kama ulitoa mimba 5 utapokea. Hiyo ni kinyume cha sheria. Ulikuwa unataka kisheria ifanye vitu. Kisheria inafanya ile kitu unaona hiyo haifanyiki. Sema amen. Geukia aliye karibu na mwambie jirani. Sara alikuwa na miaka 90. Menopause double 45 45. Lakini kinyume cha sheria tukaona blouse yake imeanza kusukumwa. Hata mimi natangaza kwa jina la Yesu, kinyume cha sheria, akaunti zangu zianze kusukumwa na pesa. Pokea hiyo neema. Kama blouse ya Sara ilisukumwa, hata makula niyokusi maituwe yanzo kene kithoi, wakasema hii ni omena. Sara anakula omena sana, Sara anakula unga ya kabaraga, Sara anakula unga ya tututu. Wageukia mtu mwambie jirani, kinyume cha sheria. Somebody shout hallelujah. Praise the name of the Lord. Wapendwa, maandiko inasema shoka ikaanguka mto River Jordan. Elisha akasema ianze kupanda kinyume cha sheria ya gravity. Hatutangojea sheria zikubaliane nasi, siwe zinakubaliana, siwe asikubaliani, tutaingia kinyume cha sheria. 2022 mwaka wa kuingia kinyume cha sheria. Inua mkono, sema Baba, kwa jina la Yesu, wapende wasipende, tunatangaza tumefunga kutafuta uso wa Bwana, maana 2022 tutaenda kinyume cha corona, tutaenda kinyume cha wachawi, tutaenda kinyume cha laana. Wapende wasipende, tunatangaza ya kwamba we shall not die, we shall live to declare the goodness of the Lord. The year we shall declare the goodness of the Lord. Mwaka ambao tutatangaza wema wa Bwana. Kama Mungu aliweka ushuhuda kwa kinywa cha Sara, 2022 Bwana aweke ushuhuda kwa kinywa chako. Mwaka ambao tutaimba wimbo mpya, we shall sing a new song in the year 2022 by the grace of God. You will sing a new song. Pokea hiyo neema, pokea hiyo neema. Pigia Yesu shangwe. Somebody say amen. Sasa tuachane na hiyo message, tutaendelea baadaye. Inua mkono, sema Baba, kwa jina la Yesu, kuanzia leo sitaki kujua wachawi walisema nini, sitaki kujua madaktari wameongea nini. Kinyume cha sheria, kinyume cha sheria, ninaenda kinyume cha Sheria. Sasa tangazia hali zako, kila hali inayosema haiwezekani, mwambie hiyo hali, nena na hiyo hali, iambie hiyo hali. Leo tunatangaza tutafanya vitu kinyume cha sheria, tutafanikiwa kinyume cha sheria. Rebakatakata rikandalabazete rikatoloboza remakatakata rikondoroboza shantelimakata rekatilamase rekatakata rikandalabaze rekatakata rikondoroboza rikatakata rekatilabaze remasata shantalamazete rikandalabarabo rabasakata rekandalabazete rikandoroboza rekatakata rikondorobozata rikatakata remazatalaba yamakoroboza eketelebazanta shantalamazete rikantakata rikatalabozo rekatalabaza rikantalababa rikatekala rabokasete rikatakata rikandalaba rabosoto rakandeleba rikandelebaze rikandolobo rimasata rekandalaba sheketeleba rekantelebaba rikantalababa rikantelebo. In Jesus' mighty name we pray. In Jesus' wonderful